Mtazamaji wa Mpenja TV, kama ambavyo unaona hapo ni sehemu ya wachezaji kutoka, na anaanza Ibrahim Hamadi Bacca. Ibrahim Bacca huyo, beki kitasa kabisa wa klabu ya Yanga ndio ameanza kutoka hapo na ndio wa kwanza kabisa kutoka ndani. Wachezaji wengine ndio wanakuja taratibu taratibu. Mtazamaji wa Mpenja TV, wachezaji wengine wanafuata taratibu. Ameshatoka mchezaji mmoja, na sasa kwa mbali tunamwona kocha wa Yanga Miguel Gamondi ndio ambaye anafuata hivi sasa. Miguel Gamondi, Master Gamondi ndio na yeye anatoka hapo akiwa mashabiki na wanachama wanampigia makofi coach wa Yanga Miguel Gamondi, kocha wa Yanga Miguel Gamondi, Master Gamondi ndio anatoka hivyo. Mashabiki na wanachama wa Young Africans wanamfurahia kocha huyo. Nikujuze tu kwamba Young Africans wametoka kuchukua kombe la Toyota Cup ambalo ni mchezo mmoja waliopata mwaliko, walicheza dhidi ya Kaizer Chiefs ambao walikuwa ni wenyeji wao na kupata ushindi wa goli 4-0. Magoli ya Yanga alifungwa na Prince Dube, Aziz Ki aliyefunga mawili na goli moja likafungwa na Clement Mzize. Na sasa anayetoka ni Mudathir Yahya Abbas. Mudathir Yahya Abbas ndio anatoka hivi sasa, ikiwa ni mwendelezo wa wachezaji kutoka ndani, mwendelezo wa wachezaji kutoka ndani ya uwanja wa ndege wa Julius Nyerere International Airport Terminal 3, ndio wanatoka tayari. Wachezaji wawili wametoka pamoja na kocha Gamondi na wengine wanafuata taratibu taratibu. Nikujuze tu hamasa kubwa hii ya mapokezi imetokea ama imetokana na ubingwa wa Toyota Cup ambao wameunyakua club ya Yanga pale South Africa, na kwa mbali kabisa wachezaji na benchi la ufundi wanaendelea kutoka hapa uwanja wa ndege. Kwa mbali kabisa wachezaji wanaendelea kutoka na benchi la ufundi na viongozi mbalimbali ambao waliambatana na msafara huo wa Young Africans kuelekea pale Afrika Kusini. Na sasa anayetoka ni Halidi, aliyetoka sasa hivi ni Halidi Aucho akiwa na Kennedy Musonda. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Halidi Aucho akiwa na Kennedy Musonda. Huyo ni Mganda kiungo na nambari 6 wa Yanga. Na sasa anayefuata ni Djigui Diarra akiwa anatoka hapo. Nyanda huyo mdaka mishale akiwa anatoka ndani ya uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius. Hii yote imehamasishwa ama imechagizwa na matokeo ambayo wameyapata pale Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs kwenye mchezo wa Toyota Cup. Na Yanga wameibuka na ushindi wa goli 4 na tayari wamechukua kikombe hicho. Wachezaji wanatoka kwa makundi makundi kama wanavyojua taratibu za hapa uwanja wa ndege. Kwa hiyo wachezaji na walazimu watoke kwa makundi makundi kwa sababu ya taratibu. Na sasa ni kocha wa viungo akiongozana na mmoja kati ya members wa mwenzake wa benchi la ufundi wanaongozana kutoka hapa uwanja wa ndege. Na hao ni Bombo, mmoja kati ya walimu wanaounda benchi la ufundi la klabu ya Yanga wakimsaidia mwalimu Gamondi Michael.
Argentina ambaye anafanya kazi nzuri, na huu ukiwa ni msimu wake wa pili akiwa Yanga. Msimu wa kwanza amechukua ubingwa wa ligi kuu, kombe la CRDB, lakini pia amefikisha timu hii hatua ya robo fainali ya klabu bingwa, na awamu hii kwenye pre-season 2 ameanza na kikombe cha Toyota Cup, ikiwa ni mwanzo mzuri. Kila mmoja anaizungumzia kivyake Young Africans kwamba kutokana na mwanzo huu huenda timu ikaendelea kufanya vizuri na ikawa ndio mwendelezo wa kuelekea msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Na sasa ambaye anatoka ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Mwamba wa Lusaka huyo Clatous Chota Chama ndio anatoka hapa. Nickson Kibabage, Jonas Gerard Mkude, Jonas Gerard Mkude naye pia anatoka hapa. Hao ni wachezaji ambao tayari wametoka mpaka hivi sasa. Basi kidogo nyuma, kidogo nyuma, tukae wote, tukae wote vizuri. Naam, mtazamaji wa Mpenja, mtazamaji wa Mpenja TV, bado wachezaji wanaendelea kutoka taratibu taratibu. Hii yote ni kuelekea mchezo wa ngao ya jamii, kuelekea siku ya wananchi. Timu hii imetoa hamasa kubwa kwa mashabiki wake kwa matokeo mazuri ambayo wameyapata pale nchini Afrika Kusini. Mchezo wa kwanza dhidi ya Augsburg wamepata goli 2-1, na mchezo ulikuwa mzuri wa kuvutia, na ikiwa ni mchezo wa kwanza wa pre-season tangu msimu kumalizika uliopita. Mchezo wa pili wamecheza dhidi ya TS Galaxy na kupata ushindi wa goli 1-0. Na mchezo wa mwisho ulikuwa ni mchezo wa Toyota Super Cup, Toyota Cup, na kupata ushindi wa goli 1-0 na kuibuka bingwa wa kombe hilo. Na ninavyokuambia hivi sasa kombe hilo lipo ndani, hivi punde tu watatoka nalo kombe hilo. Mtazamaji wa Mpenja TV, bado tunaendelea kusubiri wachezaji wa Yanga.